Hiyo MP wetu akaona. Okay, asante sana. Raila Amolo Odinga amekuwa kiongozi wetu mashuhuri, mpenda amani, na zaidi ya yote amekuwa akikuja pande zetu.
Sisi kwanza tuwasalimu, hamjambo? Kwa Kikuyu huwa tunasema thai. Thai. So Nyandarua thai. Tuko Kiambu, pande ya Nairobi na mahali popote Wakikuyu wako, na tumekuja kwa na huzuni kwa kuachwa na kiongozi shupavu, kiongozi mwenye aliunganisha watu kila wakati alipata nafasi ya kuunganisha Wakenya, alituunganisha, na tunasema tunataka sisi wote tuige mfano yake ya kuunganisha Wakenya, na ndio sababu tuko hapa. Thai.
We are very happy to receive the guest from Central Kenya. And we are happy to receive you. Feel at home. You know the way Mzee was working with people from Central Kenya. Any time that they were having any type of sorrow or funerals, he used to attend. And they never discriminated any part of this country. He used to attend any part of this country wherever there was a funeral that needed him to attend to. And we are so happy, we are so happy, and we are so glad. We don't take it lightly. Right now we are mourning. We are mourning a hero. You have come to mourn a hero.
Yeah.
So the hero has rested. We are just praying God to put his soul at
Tulikuwa pia na maombi yetu ya kikwetu.
Yes.
Kwa hivyo mkikutubalia dakika tu kidogo tufanye maombi yetu hapa na nyinyi.
Yes.
Pale hamutasikia, tutakuwa tunawatafsiria sasa tukienda kule kwingine.
No problem.
Allow me to welcome you.
Thank you.
I'm James Ayala, the Deputy K. If you have not even for a short time,
Yeah.
Just take your time.
do it the way you want to do it.
Just take your time.
Take your time.
Take your time.
And do it the way you want to do it.
Thank you very much. Thank
Thai thathaiya Ngai thayũ.
Thai thathaiya Ngai thai.
Oh, my name is Daniel Kigoshi wa Imeri and nĩ ngatho tondũ nĩ ũkoretwo twete mĩaka ĩyo yothe, mĩaka 80, agaikarania na ithuĩ ke na tũkahoya hamwe nake na agakorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkũririkana na tũkĩmũhe kura gĩthurano kĩrĩa kĩrathirire, na nĩkĩo tũkĩte haha gũcokia ngatho na kuga arohurũka kwega. Nĩ tũgũcoka tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũheshimiwa ũrĩa twĩ nake, ũrĩa ũtũmĩte na akahotithia
Thai.
Thai thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai thai. Ugai kũrogera.
Kũrogera.
Kĩo Kĩrĩnyaga.
Kĩrogwata ira.
Thai.
Saw you that this was our hero. And we are very conscious why our MP decided we come here and display, and so that we love this gentleman. We want also to say that the unity that has been there between our community and this community of Luo should not be overshaken by anybody, because we know this family. Let me remind you that the first time when Jomo Kenyatta was in detention camp, Jaramogi Oginga Odinga is the one who shouted in the LegCo saying that there will be no freedom without Jomo Kenyatta. He proclaimed and said that Jogoo anawika na kuna pambazuka. Jaramogi akasema. He said that. He came forward and said that Kibaki. Why did he say that? Because that there is a good leadership in Kibaki. And if Raila said that by that time, even this time, we were expecting he is going to do a lot.
So when he passed on, we were worried, we got sorrow, and that is why we have come. Thank you. Let you gentlemen say that unity to continue with Raila Amolo Odinga. Even if you are gone, his love for unity in our country remains. Thank you.
Wa ndigwa kumagia rĩu we nĩwe ugĩte ibuku rĩaku atĩ atumia a ndigwa nĩ aku, mũtumia ũcio tuĩka mũthuri wake, ũmũgitagĩre akiumagara na agĩthianga. Ona nĩ tũrahoera arĩa nyina arĩa maratigirwo, ona mũrũ wa nyina ti senator Ngai ithe witũ ũrĩa ũratigirwo nĩgetha akorwo agĩtongoria bamĩrĩ ĩno. Ngai ĩno bamĩrĩ ĩno ya Raila tondũ ĩkoretwo ĩhetwo gĩtĩo kuma tene na tene. Ona community na elders othe a Jaluo othe, Ngai ithe witũ mwĩtĩkĩre tũgitĩre mũtumia ũcio. Tũrĩ othe hamwe ithuothe tũkiuga thathaiya Ngai thai thai thathaiya Ngai thai. May the peace prevail here now and forever and evermore. Amen.
Kapiny wang' to Raila midwaro. Okwea! Okwea! Osiepa mbasna! Mbasna! Okwe uru Odinga. Kapiny wang' gi mach to Raila mipenjo. Kapiny wang' gi mach 45 45 45 45 Raila Odinga. Mbasna! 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 Mbasna kendo mbasna.
You will start with your name.
Yeah. Mimi naitwa Kegoshi Waimeri Kegoshi. Mimi ndio mkurugenzi mkuu wa itikadi na mila na desturi zetu za Wakikuyu na I'm the National Director Culture. Sisi tumekuja hapa kuomboleza pamoja na jamii ya Mheshimiwa former Prime Minister ambaye amekuwa rafiki ya Wakikuyu kwa muda mrefu sana. Nakumbuka sisi tumekuwa pamoja naye hata wakati wa siasa zilizopita, ingawaji sasa tumekuja kwa sababu ya kuomboleza. Pia tumekuja hapa kwa sababu ya ile hotuba ama vile Mama Ida ambayo sasa ndio mama wetu ule amebaki, kwa sababu tulikuwa na baba, sasa tuko na mama. Huyo Mama Ida alisema ya kwamba sisi tumekuwa hapa na tumekuja hapa na tumekuja hapa kwa sababu alisema watu wote washikane Kenya mzima. Akasema ile kitu anahubiri na anataka watu wote wahubiri kutoka mwisho ya Kenya mpaka pande ile ingine ni amani, watu wawe na amani. Baba alikuwa mtu wa amani, alikuwa anaongea juu ya amani, alikuwa anafanya hiyo amani, si kuongea tu peke yake. Alikuwa na mpaka watu wanasema enigma, jambo ambayo mtu hakuwa anajua ni nini, lakini alikuwa anastuka mambo wakati imeenda mrama kabisa. Baba amejitokeza na amerudisha mambo na inakuwa shwari na nchi imekuwa na amani. Kwa hivyo sisi tumekuja kama wazee kutoka jamii ya Wakikuyu, wazee wote kutoka kaunti zote zile tunawakilisha za Central Province na zingine zile tunasema ni diaspora kama Nakuru, Nairobi na kaunti zingine, kuja tu kuomboleza pamoja, tukileta mheshimiwa wetu GK, tunamuitaga GK, mheshimiwa kutoka kule Ndia upande wa Kirinyaga. Tumemleta ili alete rambirambi zake na ili tuongee pamoja na watu wa hapa, tuseme tuko pamoja. Nilisikia watu wakisema one kanyakra, sijui hiyo ni kusema nini, lakini nilisikia ni kitu inasema ni kitu tuko pamoja. Alafu tunataka kusema ya kwamba sisi tuko hapa na tuna haraka, tumekuja tu kuomboleza pamoja mpaka wakati tuta toka hapa twende tukahubiri hiyo amani na tuseme tumepatana na jamii ya Raila, tumepatana na jamii ya Wajaluo, tumepatana nao na wamesema tuendelee kuhubiri amani. Asanteni, tuko pamoja. Yeah.
Crossover. Quickly, you do vernacular Kikuyu. You do Kikuyu for the sake of yes.
Yeah.
Quick, 1 minute.
Yeah.
Very brief.
Thai, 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 thathaiya Ngai thai. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mũthamaki Ng'era, yani jina langu naitwa Mũthamaki Ng'era.
Na wakati huu nitazungumza kwa lugha yetu ya Kikuyu ili watu wote waelewe wale wako nyumbani. Niĩ ndĩ mũthamaki Ng'era o hamwe na timu ĩno tũtongoretio nĩ mũheshimiwa witũ GK Kariuki, tũkĩte o ũndũ oro ũmwe nĩ ũndũ wa kũheana pole citũ thĩinĩ wa gũkũ mũciĩ ũyũ wa Raila Amolo Odinga nĩ ũndũ wa kũhurũka kwa mũthuri ũcio ũrarĩ mũtongoria. Nĩ tũramũhete rĩtwa rĩa njamba nĩ tondũ wa ũcamba wake thĩinĩ wa ũtongoria, na makĩria ndarĩ ũkabira, aranyitithanagia community ciothe thĩinĩ wa Kenya. Mũthenya wa ũmũthĩ twagĩũka kuga pole, tũkĩhe nyina mũtumia wa Raila Ida pole sana, o hamwe na ciana ciake no mwe twĩ nake haha, tũkahoya oro ũndũ oro ũmwe, wendo ũcio Raila ararĩ naguo wa thayũ ũthiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wake na bũrũri-inĩ witũ, tũikare tũnyitanĩte na hatikagĩe mũndũ ũngĩtũma tũtigane, tondũ tũngĩtigana ithuĩ tũrĩ andũ arĩa maratongoragio nĩ Raila no tũkorwo tũtekũrũmĩrĩra wendi wake. Ndararĩ na ũkabira ona mũnyinyi, na nĩ tondũ wa ũguo rĩ, nĩkĩo tũkĩte tũnyitanĩre tuonie bũrũri wĩ wothe ona thĩ yothe, nĩ tondũ Raila ararĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ wa Kenya o hamwe na Afrika o hamwe na thĩ yothe nĩ aroĩkaine ta mũthuri wa thayũ. Na rĩu tũkũrĩkia ngiugaga atĩ nyũmba itũ ndamũthaitha tũthiĩ na mbere kũnyitana na community ciothe ona community ya Luo gũkũ, na nĩguo wendi wa Raila ũthiĩ na mbere kuonekana. Thai thathaiya Ngai thayũ.
Junior, tuko hapa kutoka Central Kenya, tuko na elders wana represent kila county ya Central Kenya, na tumekuja hapa kupeana pole zetu kama viongozi kutoka Mlima Kenya, kwa sababu tunajua sisi wote nchi ya Kenya tumepoteza kiongozi shupavu, kiongozi mwenye alikuwa na unite Wakenya wote, anaunganisha Wakenya wote. Ukifikiria Raila Odinga, you think of Raila Odinga, the one thing that comes to your mind is infrastructure. And as a chair, Transport and Infrastructure Committee of the National Assembly, I am here to mourn a man who laid a great foundation for the growth and welfare of our country. When you think of Raila Odinga, you think of socio-economic transformation. Raila Odinga was at the forefront, ensuring that this country picks up and everybody is onboarded in terms of development, in terms of education, in terms of health, and in terms of social growth. So we are here to mourn a great hero. Raila Odinga had many opportunities to make this country disintegrate, but he never misused those opportunities. Every time there was that juncture, a critical juncture, Raila Odinga used that critical juncture to unite the people of Kenya. So as Kikuyu leaders here, we are very, very sorry to you, to the community of Nyanza. But we also want to say that Raila was not just a Nyanza leader. He was a national hero, a national leader, and a man that every leader would want to emulate going forward. Lastly, I want to say that we do not in any way associate ourselves with anything negative said out there, any sentiments, angry sentiments, insensitive sentiments said out there. As the leaders, as leaders from the Kikuyu community, we do not associate ourselves with those sentiments. We believe that Raila was, just as he was yours, he was also ours. I know that, and he used to say this, that sisi wa Kikuyu ni wathoniwa, ni in-laws wake, na tunajua watoto wake wako na watoto wetu, na tunataka nchi kuendelea mbele, nchi iungane, nchi iende mbele, isonge mbele tukiwa kitu moja, vile Raila Odinga ametufundisha.
Lastly, very lastly, I want to thank the President, His Excellency William Samoei Arap Ruto, for the support that he gave this family, the family of Raila Amolo Odinga, and the comfort that he continues to give them to date. Thank you very much, and we say may God bless and comfort the family of Raila Amolo Odinga. Thank you.
Kuambia asanteni sana kwa kuja kuomba na sisi, kukuwa na sisi, na tumeshukuru sana yenu kukua huku. Kama Kenya moja, Kenya ni jamii moja, na tumeshukuru sana nyinyi wazee wa kwenyu vile mmefika huku Bondo, na tunakaribisha watu wengine pia wote wakuje huku Bondo. Wanaweza omba na sisi na kukuja kutembelea grave ya mzee. Asante sana. Yeah.
Asante.